Hey, kumbe hizo exam zilikuwa ziishe. Sasa ni kungoja kupigiwa tuende form. Nitapigiwa tu sahi, sahi tu, siwezi kosa form. Kwani simu iko na shida ama ni nini? Hao watu wote walikuwa wananipigia saa exam, mbona wanipigii sahi? Wenzako wakitafuta attachment huko hapa tu. Ninyamazie wewe. Nini? Attachment ni kukunywa chai ya ofisi, si nikunywe tu chai huku. Huyu atajua ajui. Oh, by the way nyamaza. Ni kitu important. Ndio hiyo form, ndio hiyo form mazee. Karo from Bolt ni important. Ai bana, huyu Karo wa Bolt naye anakuwa ame overdo. Hebu ngoja, lakini anaweza kuwa ameiva. Uko na namba ya Karo? Nitoe wapi? Hii sasa lazima ikuwe for me ni sure bet. KRA. Ai, si ni sawa basi tutalipa deni. Ai, na watu walienda attachment huko wana overdo. Niliona Brian na Njeri bezi ya Mtura jana. Si aliniambia ameenda Shags ama tuko Shags. Alikuwa bezi ya Mtura jana. Bezi ya Mtura walikula ya 60, ya 60. Taka ugali, kachumbari ya pilipili, kachumbari na wakafungiwa ingine ya 60 take away. Take away. Nilimuonesha bezi ya Mtura tena naenda na Brayo. Unachezwa bana. We tumeongelea Mtura sana, sikia njaa. Acha jokes, hebu endelea kukasirika. Oh, by the way. Ati alifanya nini? Anaendaje bezi ya Mtura na Brayo? Acha hata nimpigie. Ehe. Hata ndo hiki kinapiga. Njeri, Njeri. Ehe, huyu atajua leo. Hello. Hello, niambie baby girl. Simp. Usini baby mimi. Ni nini sasa? Ingia WhatsApp. Ala, kwani umetuma zile mavitu? Ingia WhatsApp saa hii. Sikuwa najua leo ni Tuesday. Acha ujinga na uingie WhatsApp. Oh, kuna form. Ah. Kazi gani? Umepata form? Mbona niko kwa group ya retake? Uzuri huku delete PDF. We. Hello? Hello? Mbona umeniweka kwa hiyo group? Si mimi nimekuweka, si ulikuwa? Lazima uchachishe hadi umeniweka group admin. Sio mimi. Acha bana. By the way, sio nikaa tuta work out. Ni nini sasa? Sasa wajinga wawili tutasaidiana aje? Lakini uhurumii watoto tutazaa hata wewe. Lakini nakupenda. Simp. Kitu unafaa upende sahi ni masomo. Lakini nitakujia hizo notes. Hello? Hello? We acha niende niombe hiyo pesa ya retake sahi. Hata mimi nilikuwa nataka kuomba pesa. Shauri yako. Sasa nani aliua koko? We anzia. Ei, sianzi. Sawa, acha nianze basi. Ngoja nitaanza basi. Haya. Mam, unaweza nisaidia na pesa ya ati? Pesa ya kidogo tu. Unaniomba pesa, ongea na baba yako. Mam. Ongea na baba yako. Ni nini kijana? Aya ya. Ongea. Pesa ya. Si ongea na wewe. Pesa ya Indomie. Ati? Mwanaume unakula Indomie? Ka snack tu. Indomie. Unafaa kuwa ukikula wasichana huku kwa estate. Tembea na ndugu yako akufunze. Ehe, hawajaiva kwani unataka nikule vitu mbichi? Mwanaume anakula Indomie, rubbish. Mshenzi, acha nikufunze hizi vitu. Unamwangalianga hivi, ukiona tu amesmile, ama akifurahi unamuomba kila kitu, unacheki. Alafu ukiona amebonda tu hivi amekasirika, usijaribu. Unajifanya hapa unamjua, si umuombe basi. Acha nikuonyeshe vile inafanyangu. Mimi nimenyima pesa ya Indomie, hakuna kitu utapata. Acha ningoje afurahi. Oh, ha. Dad, huyo ashati. Eh? Nilikuwa nataka 50,000 ya retake. Moto wake sasa. Ni sawa. 50,000? Eh. Nitumie kwa simu. Shika ujitumie. Ni ya retake. Ni sawa. Aye, acha nikujie. Ai, acha hata nijitumie na kutoa. Yaani nimenyima pesa ya Indomie, wewe unapewa ya retake. Ngoja smile, si unaona? Haya. Daddy. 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 Maguire, Maguire. Ah, Daddy. Huyu mbaba anafaa kuuzwa. Daddy. Nini wewe? Hii jamaa isikizangi. Nilikuwa nataka pesa ya mtura. We ni nani? We ni nani? Si ni mtoto wako? Nikumbushe jina. Jemo. Na kuonanga tu kizurura huku na shangaa huyu ni nani? Mtura ni 30 bob. Endo uombe babako. Si wewe ndo baba? Omba pesa babako. Mam. Leo msiniingize kwa mambo yenu. Kijana asikizangi. Si nilikwambia sitaki advice yako. Ronaldo. Niko rada. Ronaldo. Su. Stew. Ronaldo, su. Ni nini anasema? Unataka stew? Su. Acha nilete stew. Ndio hiyo amesmile. Daddy, ndio. Alafu ile PS5 tuliagana sasa. PS5. Shika. Ni 80,000. Ehe. Haya sawa basi. Daddy, pin code ilikuwa? Mimi nanyimwa pesa ya mtura, huyu ananunuliwa PS5. Ngoja smile. Si nimekuambia sitaki advice. Shinda hapo. Shika. Ni nini? Si ulisema unataka stew? Nilisema stew saa ngapi? Ndio hii stew. Nilisema su. Stew. Umadhe bana. Si stew, su. Stew. We sasa ni mchezo uko nayo. Hebu shika. Wewe. Daddy, si ungojea smile. Mimi sitaki advice yako. Jifanye hapo. Daddy. Ni nini wewe? Si uninunulie hata handkerchief ama ngodha. Uko na miaka ngapi? Sasa hiyo imetoka wapi? Uko na miaka ngapi? 14. 14.
Back in my days. Sasa ona kitu umefanya. Nikiwa 14 years old nilikuwa na 30 years work experience. Nilikuwa nimekuwa manager, accountant, president. Wewe uko hapo unaniitisha ngodha 14 year old. This generation is very weak, very weak. Ndo hiyo, ndo hiyo. Oh, si you smile na wewe. Oh, hello. Bas, daddy. Eh? Nilikuwa nataka unitumie hiyo dawari ya Njeri. Ni sawa, chukua. Bado niko nayo. Haya, haraka very fast. Ngoja smile bro. Lazima nitampata akismile. Ni nini hiyo nimegonga? Hey, nimeangusha unga, kuisha mimi. Ni nini hiyo imeanguka? Tawaambia aje nimeangusha unga? Nimemwaga unga. Umeangusha unga ukifanya nini? Ilinitega. Uliangusha unga ukifanya nini? Kwani hata mnijali? Ah, hiyo ni dawari imeisha na kurudisha kwenu kesho. Unaangusha unga kwa hii economy. Sasa utashinda hapo? Hapana, no, no. Daddy, we na wewe ni nini? Ninunulie hata maziwa. Mamako anaangusha unga, wewe unataka maziwa kwa hii economy. No, no. Hii advice yako haifanyi, ni kama tu akupendi. Hiyo maziwa unataka labda utoe kwa mama yako. Eh, hivyo vile umefikiria hivyo. Me, I was just chilling. Wewe, changamkia mama. Ronaldo. Su. Buda. Eh? Si leo utachangia hiyo mzinga ama? Sawa sawa. Ama hata mimi niitishe kitu. Aye, mzinga. Nishajitumia, nilikuwa nakwambia tu. Sawa. Ronaldo. Yaani umepata PS5, sijui dawari ya Njeri, sijui. Nilikwambia kismile unamwomba pesa, asipo smile usijaribu. Mimi hata ngoza sijapata. Bangi tu. Na utakutia kuna mshenzi anampea kura. WTF. Nini hiyo mnasema kwa hii nyumba? Wajackoyah the fifth. Hii upuzi tumekuwa tukisikia kwa majirani imefika hata hapa. Wajackoyah the fifth. Wajakoya. Waja what? Wajackoyah. Joka jok. Wajackoyah. Wamanyox. Wajax. Wamajokes. Unacheka na amesoma kukushinda. Ona hizi vitabu zote unaambia nani hajasoma? Hizi zote nimesoma, hizi zote. Miaka 65 na anasoma Kiswahili mufti. Lakini yenyewe hizi nini nasomanga? Kama mimi ni mjinga. Pigia yeye kura, tafuta mali ya kuishi. Hai, si ni sawa basi. Haya, tumeishia. Kwani iko nini? Na wewe Mugambi wewe. Ile pesa umeomba nayo utarudisha. Nadhani mimi ni mjinga. Kwani rada? Ati unangoja ni smile uniombe pesa. I'm not stupid. Na hizo retake zako 7 ama ni 8? Na hiyo pesa ya mzinga utaileta hapa. Ni sawa basi, siendi mahali. Mugambi, si tuishie. Kuishia wapi? Tuishie ba. Mugambi, kwani hujui joke? Sasa unasikiza mtu Sakaja amesoma kumshinda. Unaambia nani hajasoma? Mama, hata sijui nini uliona hapa. Nilikuwa tu nataka kutoka soko. Sura hakuna, akili hakuna, kwani hamkuwa mnatuhurumia? Hii nyumba mlali leo. Hiyo bangi ya Wajackoyah. Na mnafaa muapologize huyu vile mlimzaki kwa sura mbaya. Mtoto wa 2011 anatuambia nini? Huyu last born anaongea pupu. Mniue basi. Kwani hamjui jokes? Inaonekana hata leo tunakibia. Angalia kamera tumalize hii maneno haraka haraka. Ni unafanya na macho na hizo mahindi uko nazo kwa mdomo unaita meno sitaki kuziona. Hizi picha ya harusi ndo usmile. Eka kichwa straight, hii kijana ni ya wapi? Eka kichwa straight, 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 enda chini kidogo, kidogo tena, kidogo, hapo sawa. Angalia kamera.
Haya, next.
Nimeblink, acha nirudi, acha nirudi, usiku hivyo, usiku hivyo, picha ni haraka haraka, usiku hivyo.
Next. Hapana, you'll get it in the ID.
Sasa nimepata ID ni kwenda maclub hadi mabouncer wanitambue.
No, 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 no.
Hey, ona hiyo reproductive system, wa wa wa. Hey, ona hizo ovaries. Ona hadi fallopian tube, wa wa wa. Hapa lazima nichape kitu. Hapa lazima nichape kitu. Ala, mbona umeacha kujikamua? Endelea.
No, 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 no.
Hata akajui kujificha. Na mbona hujaosha vyombo? Ah, kumbe jarada ke inafanya. Vyombo zina soak. Sufuria nayo umesoak wiki 3 na nini unafanya na cooking oil kwa kitanda? Hii ni ya science project ya lubrication. Project gani hiyo chini ya blanketi? Mimi si mjinga. You know back in my days times were tough. Tulikuwa tunatumia cow dung. Cow dung?
Kauda. Maisha ya pastoralist haikuwa rahisi si kama nyinyi hapa mnatumia cooking oil. This generation is very weak, very weak. Generation kila kitu hadi kunyonga sasa. Na uache kujifanya hapo. Pia mimi wanajikamua mamako akienda kazi. Ala, kumbe kunyonga kwa hii familia ni hereditary. Leta hiyo kitu. Mshenzi, na unaendelea kama bado nimesimama hapa. Enda ukatoe kutu za zile sufuria ulisoko kwa.